Maeneo ya Chamazi, Dar es Salaam, kunako dimba la soka la Azam, mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya klabu ya soka ya Yanga dhidi ya timu ya taifa ya Somalia umemalizika. Anatueleza kilichojiri uwanjani hapo na yote yaliyotokea. Nasib.
Huenda ikawa ni siku bora zaidi kuwahi kutokea kwa kijana Ali Kimara hii leo kuishuhudia timu ambayo anaipenda Young Africans ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Somalia hapa katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Ali Kimara ambaye anasumbuliwa na magonjwa adimu pamoja na taasisi yake ya Ali Kimara Foundation imeshuhudia mchezo wa leo ambapo asilimia 40 ya mapato ambayo yatapatikana yatakwenda moja kwa moja kwenye taasisi yake, lakini huku makampuni pamoja na watu mbalimbali wakichangia, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amechangia shilingi milioni 15, huku mbunge wa Dodoma Anthony Mavunde akitoa milioni 2, mbunge wa Geita Vijijini Msukuma pia akitoa shilingi milioni 2, pamoja na makampuni mengine na washirika wengine ambao wamechangia taasisi hii ya Ali Kimara. Mara baada ya tukio hilo, nimepata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi pamoja na kiongozi wa taasisi ya Ali Kimara Foundation ambaye amesema lengo kubwa la kufanya hivi ni kuwafanya watu wengine ambao watakuwa wanaguswa na vijana wenye magonjwa adimu, lakini pia na kuzikumbusha taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia vijana wengi hapa nchini ambao wanasumbuliwa na magonjwa hayo, magonjwa adimu, huku pia akisema hajatarajia kile ambacho kimefanywa hii leo na klabu ya Young Africans.
Ali amepata msaada, tunashukuru familia, ndugu, jamaa na pia mwajiri Benki Kuu amehusika kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha matibabu ya Ali. Lakini je, watoto wengine wanaenda wapi? Hususan na watoto wa Kitanzania, wote hawa ni wamoja. Wale wasiokuwa na kuwasemea hawapati matibabu bora, hawapati elimu. Tukaona tuanzishe ili kuwafikia watunga sera na wafanya maamuzi kwa ajili ya kuanza, manake waanze kutambulika kwanza, watungiwe, waainishwe katika sera za nchi yetu, hususan za elimu na za afya, kwa sababu haki zao nyingi za msingi wanazikosa. Kama Ali tumejitahidi, kwanza tulianza kumsomesha, lakini kupitia yale maadhimisho ya Rare Disease Day ya kila mwaka ya magonjwa adimu, Ali ameweza kusajiliwa kama mtoto wa mwanzo Tanzania kuweza kusomea nyumbani. Na wakati mwanzo tunajua kwamba elimu ya Tanzania lazima uende shuleni ndio uweze kusoma, lakini Ali amekuwa mtoto wa mwanzo, na tunashukuru kupitia maadhimisho mwaka jana Mama Samia ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo alipenda kuona kwamba na watoto wengine wanapatiwa huduma kama Ali aliyoipata. Kwa hiyo kwa Wizara ya Elimu sisi wenyewe kama Ali Kimara Rare Disease Foundation tumeshiriki katika kutayarisha mikakati kwa ajili ya kuainisha na hawa watoto wenye magonjwa adimu, na pia tuna imani kwamba miongozo itatoka kwa ajili ya nchi nzima, kwa sababu sio Ali tu mwenye haki ya kusoma nyumbani, na watoto wengine wana haki ya kupatiwa elimu.
Miongoni mwa washirika ambao wameshiriki hii leo tukio kubwa la kijana Ali Kimara kuishuhudia klabu yake Young Africans ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Somalia, mchezo ambao una lengo la kuisaidia taasisi yake, ni mke wa mkurugenzi wa Clouds Media Joseph Kusaga, Yuhaina Kusaga, ambaye amesema kwanza hajatarajia kile ambacho kimefanywa na Young Africans, lakini pia ameipongeza klabu ya Young Africans kwa tukio kubwa ambalo wamelifanya hii leo la kutaka kumsaidia kijana Ali Kimara pamoja na taasisi yake ambayo imepanga kwenda kuwasaidia vijana wengine wenye magonjwa adimu.
Yani, this is amazing. Kitu walichofanya Yanga leo cha kusupport Ali Kimara Foundation ni kitu yani, sijui nieleze vipi, kimeni amaze, yani I'm out of words. Yanga leo timu ya wananchi wamefanya kitu kikubwa sana kwa Ali Kimara Foundation. Ali Kimara Foundation, hizi hela ambazo wanasema 40% haziendi kwa Ali Kimara, zinaenda kwenye foundation, zinaenda kwenye rare disease. Hawa watoto wana magonjwa ambayo hayajulikani, bado watu hawajajua kiini cha haya magonjwa. Kwa hiyo hii hela ambayo Yanga leo wamesupport itasaidia hii foundation kusaidia watoto wengi zaidi ambao wana Wako kama Ali Kimara. Ali Kimara ni mmojawapo tu, lakini wako wengi. Hii foundation itasaidia watoto wengi zaidi walio kama Ali Kimara. Ali Kimara ni mtu ambaye anapenda sana Yanga, anaipenda mno Yanga, yaani Yanga ikifungwa yeye anaumwa. Kwa hiyo leo mimi nashukuru sana, nimefurahi sana kuwa hapa kushuhudia hii kitu ambayo timu ya wananchi wamefanya.
Pengine ulikitegemea hiki ambacho kimefanyika?
Yaani sijategemea, nimekuja hapa lakini sijategemea kama kitu kitafanyika kama hivi kilivyokuwa. Nilikuwa nasema okay, naenda kwa support, lakini hichi kitu kimekuwa kikubwa kuliko nilivyofikiria. Kwa kweli nashukuru sana Yanga, nashukuru sana GSM, nashukuru sana timu ya wananchi walichokifanya leo. Kwa kweli yani siwezi kuexpress my feelings yani, lakini nashukuru mno, nashukuru sana.
Ni shabiki wa Yanga kwa namna ambavyo umevaa.
Leo nimeshabikia kwa sababu ni Ali Kimara. Siwezi kusema kama ni shabiki wa Yanga au wa Simba. Mimi baba yangu alikuwa shabiki wa Yanga, ndio Ali Kimara mjukuu wangu. Ali Kimara amechukua kutoka kwa babu yake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni shabiki Duchu, lakini pia Simba nipo.
Kwa upande wa Young Africans wenyewe ambao ndio wameandaa tukio hili, wanasemaje mara baada ya tukio hili kufanyika, lakini likifanikiwa kwa asilimia kubwa?
Mimi ukiniuliza hilo swali nitasema tume overachieve, kwa sababu katika hali ya kawaida tulikuwa tumeandaa hili tukio kama klabu ya Young Africans kushirikiana na GSM Foundation na Ali Kimara Rare Disease Foundation, na ilikuwa ni tukio la kijamii, lakini ukiniuliza mafanikio ya tukio hili, mpaka Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anaweza kupiga simu na kushiriki nasi kwenye tukio kama hili, hakuna achievement inaweza kuifikia hiyo. Kwanza nitoe pongezi na tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kushiriki nasi katika tukio kama hili. Kwa kweli kwetu sisi ilikuwa ni tukio ambalo linagusa tu jamii, lakini kwenda kumgusa mpaka rais wa nchi, hiyo ni overachievement kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana, hatuna maneno ambayo yanaweza kuzidi shukrani zetu.
Mimi kutokea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Nasibu Mkomwa, na hii ni Sport Extra ya Clouds FM.
Aya, asante Nasib kutokea Chamazi, na tunakamilisha hivyo na taarifa za kitaifa. Ni jambo ambalo linaonekana limepokelewa Edgar. Wadau wamejitokeza, wamesupport. Haikutarajiwa lakini imefanyika. Ndio mwanzo.
Ndio mwanzo.
Ndio mwanzo kufanya kama ambavyo huwa wanafanya wenzetu kwa ajili ya kurejesha kwenye jamii ya watu inawazunguka na watu ambao wanawapenda.